Imani ni kitu cha kufanya nini?
Cha kukitunza.
Kukishindania, kukitunza, kukilinda ili kiweze kudumu, ili kiweze kuendelea kuwepo.
God. Yes. Yes.
Wokovu usipolindwa, wokovu usipotunzwa, unaweza ukapotea.
There. This is powerful. This is
Na kwenye Waibrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
D. Hapana atakayemwona asipokuwa nao
Tafuteni, anasema tafuteni, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
kwa bidii. Oh God, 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 God. Alafu unajua watu huwa tunaishia kwenye part A. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tunasahau ile part B, na huo utakatifu.
Utakatifu unatokea kwenye kutafutwa.
Kumbe unatokea kwenye kutafuta.
Hauji tu ukajikuta umekuja umetokea, hapana.
Yes, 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 yes.
Unatafutwa.
Thank you.
Unatafutwa kwa njia gani? Kama sikosei ni Waibrania hii 12 mahali fulani anasema hivi, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita. Mimi ninaamini kila mmoja wetu, kwa wale ambao ni wasikilizaji wetu, kufanya vita ni kitu ambacho kinafahamika.
Violence.
Kupigana, kupambana. Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na nini?
Oh God.
Na dhambi. Maana dhambi ndiyo sumu inayoharibu wokovu, ndiyo inayoweza kumfanya mtu akaipoteza neema, ndiyo inayoweza kumfanya mtu akaupoteza wokovu.
Yes. Yes, yes.
Ndiyo maana mwandishi anasema hamjafanya vita ninyi hata kumwagika damu mkishindana na dhambi, kwamba dhambi ni kitu ambacho kinahitaji kushindana nacho, kupigana nacho na kuhakikisha tunakishinda.
Hamjafanya vita. Yes.
Lakini ikitokea tukalegea na kikatushinda, basi uwezekano wa kupoteza neema, kupoteza wokovu ni mkubwa mno.
Kubwa sana.
Naomba nisomee Waibrania pia 6, sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6.
Waebrania 6 sura
Ya 4, sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6.
mstari wa 4 hadi wa 6. Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja cha Mungu.
Thank you Lord. Na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuonja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo, haiwezekani kufanya upya tena hata wakati huu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri,
Kwa dhahiri. Kwa dhahiri.
kwa dhahiri, sorry, kwa dhahiri.
Unaona eh?
That is very powerful.
Ni andiko linalojieleza vizuri.
That is very powerful. That is very powerful.
Sielewi au sifahamu vizuri kwa nini tunafika mahali tunakumbatia maandiko fulani fulani yanayotufariji, yanayotutia moyo, yanayotufanya tujisikie vizuri tu na kujiona kwamba tuko salama, lakini kumbe hatujiangalia upande wa pili wa neno la Mungu unasemaje.
Yeah. Unasemaje?
Ni kweli hatujaokolewa kwa matendo mema, lakini baada ya kuokoka matendo mema ni ya muhimu na ni ya lazima kwa mtu aliyeokoka.
Yes.
Na kwa mtu aliyeokoka kuwa na matendo mema inawezekana. Kwa sababu nini? Neema ya uwezesho wa Mungu iko juu yako.
Yes.
Tunaye Roho Mtakatifu anayeitwa msaidizi wetu.
Yes.
Kwa hiyo tukishindwa kuwa na matendo mema, si kwa sababu Mungu ameshindwa kutusaidia, ila ni kwa sababu sisi wenyewe hatujaamua kuyaishi hayo matendo mema.
Yeah. Yes, yes, yes.
Lakini matendo mema ambayo ni kitu kilichoko kwenye package ya mwenendo mzima wa mwanadamu, zikiwepo tabia, ni kitu cha muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
Yes.
Kwa sababu pia mtu wa Mungu, pamoja na kwamba tunaihubiri Injili kwa maneno,
Ndio.
lakini njia namba moja ya kuihubiri Injili ni kupitia mwenendo.
Yes.
Mwenendo wangu mimi, mwenendo wako wewe, mwenendo wa yule msikilizaji wetu, unaweza ukamfanya akaihubiri Injili vizuri sana.
Yes.
Wewe hujawahi kwenda mahali ukakaa bila kuambia kama umeokoka, lakini ghafla unakuja kusikia hivi, wewe kaka umeokoka.
Umeokoka.
Walichokiona ni nini?
Matendo, mwenendo.
Wamekusoma, huyu mtu mwenendo wake si wa kawaida. Alafu wakarejea mahali fulani. Watu wenye mwenendo mzuri ni watu waliookoka.
Ni watu wa yes. That is very powerful. That is very powerful.
Kwa hiyo hata tukisema tuihubiri Injili kwa maneno, lakini huku tunaalibu kwenye matendo, kwenye tabia, kwenye mwenendo, Injili yetu itakuwa batili, itakuwa batili.
Yes, ni kweli. Kweli kabisa.
Na Paulo kwenye kitabu cha Warumi anasema utamuhubirije mtu kwamba asizini wakati unazini wewe mwenyewe?
Wewe, yes. Yes.
Tunapo kwenda kumalizia kipengele, naomba tusome maandiko mengine kama mawili, kama sio matatu.
Ndio.
Tusome sura ya 10 ya hiyo Waebrania mstari wa 26 hadi wa 30.
Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 hadi 30. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. 28. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyozidi kubwa zaidi ya yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na narudia mstari wa 26. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Mstari wa 30.
Roho wa neema.
Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, nami nitamlipa. Na tena Bwana awahukumu watu wake.
Tumalize na Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 21.
Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 21, Biblia inasema, sorry, okay, naomba tutumie hii.
Moja.
Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki, kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Wa pili sura ya 2 mstari wa 21.
Mstari wa 22, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kukanyaga matopeni.
Mbwa amearudia.
Matapishi.
Imetumika lugha ngumu sana, lakini ni neno la Mungu.
Yes.
Na nguruwe amearudia nini?
Amerudi matopeni, aliyeoshwa amerudi tena.
Matopeni, aliyeoshwa.
This is powerful. Asante.
Hiyo ndo picha ya mtu aliyeokoka.
Akirudi.
Anapofika mahali anasema, mimi nimefundishwa, ukishaokoka umeokoka, ukishaipokea neema Umeipokea, huwezi kuipoteza tena, huwezi kuupoteza hata kama ikitokea ukarudi nyuma, lakini si kwa kiasi cha kupotea, lazima utarejeshwa.
Neema. Neema Yes. Yes. Yes.
Ila mimi napenda nimwambie msikilizaji wetu, unaweza ukarudi nyuma na ukaishia huko huko katika kurudi nyuma, ukaikosa mbingu.
Ndio. Ukaikosa mbingu.
Maandiko tuliyosoma yako wazi. Kwa hiyo tuache kujifariji, tuache kujitia moyo.
Yes.
Ni bora kama kuna mahali unaona unakwama, kila ukijaribu kujitahidi kuacha tabia fulani mbaya unakwama, wapo watumishi wa Mungu, wachungaji wapo.
Yes, yes, yes.
Njoo jieleze, omba msaada, watakusaidia, watakushauri, watakuombea, watakufundisha neno la Mungu ili uweze kuyaishi yale maisha ya wokovu ambayo Kristo anayatazamia kwa kila mtu aliyeokoka.
Yes. Yes. Yes.
Maana mtu aliyeokoka, Yesu anasema ninyi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Yeah.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Kazi ya chumvi ni kutia ladha ili chakula kiweze kumvutia mlaji.
Ikiharibika haifai.
Lakini anasema chumvi ikiharibika haifai.
Haifai. Haifai. Ila itupwe.
Ukiweka kwenye chakula itakiharibu hicho chakula.
Sure.
Kwa hiyo ili tuweze kumdhihirisha Kristo kwa ulimwengu, tuwe nuru halisi na tuwe chumvi iliyo njema, ili tulete ladha.
Ndio.
Watu wampende Kristo tuliye naye, wauone uzuri wa Kristo tuliye naye.
Yes. Wow. This is so powerful.
Haleluya.
Pastor, asante.